Siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu.
Bwana asifiwe sana. Tutafungua Wafalme wa Pili sura ile ya pili, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, lakini pia tutafungua Ayubu sura ile ya 40, tuanze ule mstari wa 6. Wafalme wa Pili sura ya pili na Ayubu 40 sura ile mstari ule wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakomelea hapa hapa, mwisho tutaombea upepo wa kisulisuli uguse pagala lako, kiwanja chako uweze kujenga. Bwana asifiwe sana. Basi nitasoma Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema na Bwana, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sintakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua kuwa bwana wako atamuondoa leo? Bwana wako leo usiwe na mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Bwana Yesu apewe sifa. Nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sintakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa bwana wako Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua. Nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, Bwana amenituma niende Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sintakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akapiga maji yakagawanyika huko na huko, na hao wawili wakavuka nchi kavu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea ukasome mwenyewe nyumbani, maana ni hadithi ndefu, lakini nilikuwa nataka kukwambia tu hapa katika huu mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya akatoka Gilgali pamoja na Elisha. Tusome tena Ayubu sura ile ya 40 ule mstari wa 6 tunaanzia. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, jifunge viuno kama mwanamume, mimi nitakuuliza neno nawe niambie. Je, hata hukumu yangu itabadilisha? Utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki? Au je, wewe una mkono kama wa Mungu, waweza kutoa ngurumo kwa sauti kama yeye? Napo utaendelea, lakini hilo ndio neno la kusimamia siku ya leo.
Mungu alibariki neno hili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa kutoa pongezi kwa wote ambao wamelisikia neno la kisulisuli na wakaliamini. Ningependa kutoa pongezi kwa wote ambao wameamini kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno gumu ambalo anashindwa kulifanya. Ningependa kutoa pongezi kwa wote ambao wameamini ya kwamba Mungu akashuka ndani ya upepo wa kisulisuli, ndio akasukuma wale kwale wakaingia kwenye kambi ya wana wa Israeli, wakala kuku wakasaza. Bwana asifiwe sana. Heri wale walioamini na kukubali na kuona hili ni neno la Mungu, wabarikiwe na Bwana. Lakini nasikitika kwa wachache ambao kwanza neno hawalijui, alafu hawana imani, alafu wanapinga na kukejeli. Pole. Lakini wale wengi wamepata burudani ya neno la upepo wa kisulisuli wiki mbili zote. Wako waliokuwa wanachora katuni, wako waliokuwa wale ambao wamechora t-shirt. Tumeenda na watu wengi katika neno la kisulisuli, wasiomjua Mungu na wale hata wacha Mungu, hakika walipata burudani ya neno zuri la upepo wa kisulisuli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Si Dar es Salaam tu, sio Tanzania tu, mmesikia shuhuda za Korea,
Jamani, makofi kwa ajili ya askofu wetu. Tuna mchungaji ambaye ni rafiki yangu kutoka kule Korea ya Kusini. Ni Mtanzania, ni Mhaya, lakini anaishi kule Korea. Alikuwa kule Korea, kwa hiyo wale wa Korea wakamwambia, tunajua upepo aina ya kibunga na tunajua upepo aina ya tsunami, lakini kisulisuli hiki kimetuchanganya. Sasa akawa anaongea Kichina, asema oh, hang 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 hang. Sasa akawaambia mchungaji aliyetoa breaking news kwa habari ya kisulisuli ni mchungaji Mtanzania wa kwetu. Kwa hiyo akawa anakuja, ametua jana kutoka Korea. Sasa akasema atafika ili awadhibitishie kwamba hapa ndipo chanzo cha kisulisuli. Jamani acha tu niseme neno moja. Kisulisuli kimechanganya mpaka Korea. Wakorea wanaelewa upo mlima wa moto. Wakorea wanajua ipo gelegele.
Haleluya. Mama, nakupenda. Nakupenda sana kwa sababu nilikuwa natamani siku nyingi nipate nafasi ya kukuona. Leo nimeipata. Upepo wa kisulisuli umenileta kwa mama. Haleluya. Haleluya. Niseme neno moja tu, sina maneno mengi, lakini cha kufanya, kuna clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao. Rafiki yangu mmoja anaitwa Pastor Bill Young akaiona, anaelewa Kiswahili na Kiingereza. Akanambia, huyu mama ni wa wapi? Nikamwambia ni wa Tanzania. Akasema, mbona nasikia kisulisuli? What is kisulisuli? Nikamueleza. Nilipomueleza akasema tunataka twende tumuone huyo mama. Unamfahamu kweli? Nikasema namfahamu. Kama unamfahamu ukienda, nenda pale mwambie tumekipata kisulisuli Korea. Hallelujah.
tumesikia shuhuda za Marekani, tumesikia shuhuda za Uingereza, na majirani. Bwana asifiwe sana. Wako watu waliokuwa na wameweka wanaume kwenye basi na basi limeferi breki na basi likawa linayumba, wanaume wanakimbilia kwenda kuchukua wake zao mlima wa moto. Haleluya! Kuna watu waliojikuta ndani ya chumba cha house girl, alipoulizwa akasema upepo wa kisulisuli umenileta kwa dada. Ay, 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 ay. Yaani ili mradi watu waliweza kutumia neno la kisulisuli kwa njia moja ama nyingine ili watu waelewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Haijawahi kutokea. Utukufu ni kwa Mungu, heshima ni kwa Mungu. Haleluya. Tunasoma, amen. Tunasoma katika Mathayo 9 ule mstari wa 26, kama mnakumbuka. Neno la Mungu linasemaje? Hiyo kwanza Mathayo 19 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema kwa Mungu yote yanawezekana. Si ndio jamani? Yote yawezekana kwa Mungu. Lakini ile Marko 9 mstari ule wa 23 neno la Mungu linasema yote yawezekana kwa Mungu, kwa yeye aaminie. Tunaposhindana ni pale sisi tunaamini na wengine hawaamini. Mungu anasema lazima tumwamini kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ambaye hana imani na Mungu anasema sina furaha naye. Mtu mwenye mashaka hana furaha naye. Kwa hivyo wote tunajua ya kwamba Yeremia 32 mstari wa 26 unasema ya kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu ambalo siliwezi? Wote tunajua kwamba yote yawezekana, si ndio? Yote yawezekana kwake yeye anayeamini. Ukimwamini Mungu yote yawezekana. Hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Vile vile tuna ahadi 365. Kila siku unaweza kuchukua ahadi moja ukaitumia kwenye uponyaji, kwenye biashara zako, kwenye familia yako. Ahadi za Mungu ziko ili tuzitumie. Simama na imani, ndipo utakapoona mkono wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 20 nasema aminini maneno ya Mungu ndipo mtakapothibitika. Na aminini maneno ya manabii wangu ndipo mtakapofanikiwa. Mafanikio yako yako katika kinywa cha mtumishi aliye mbele yako. Akikubariki utabarikiwa, akikuinua utainuliwa, akikutamkia ushindi utaupata. Na ndio maana tunaagizwa barikini msilaani, kwa maana ukilani pia inatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tuko pamoja. Niko bado kwenye upepo wa kisulisuli. Maana yake Mungu katuinua, hatuwezi kujishusha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu kainua neno lake kwa kipindi hiki, lazima tutumie. Nataka kusema hivi, ukweli kabisa, Biblia yote imejaa miujiza. Ukisoma Mwanzo hadi Ufunuo, vyote vimejaa nini? Miujiza. Biblia ukiondoa miujiza ni kitabu cha hadithi. Bwana Yesu apewe sifa. Mhubiri mmoja kwa anaitwa T.L. Osborn, ni mzee na amepumzika tayari, yuko kwa Bwana sasa hivi hayuko tena, lakini alipokuwa anahubiri anasema miujiza ni chakula cha watoto wa Mungu. Yaani mtu wa Mungu anatakiwa asishituke anapoona miujiza, kwa sababu sisi miujiza ni chakula chetu. Unapoenda kwa mtu asiyeamini Mungu, ukiongea akisema naumwa, ukimwombea akiponda, muujiza utamfanya aamini Mungu zaidi. Kwa hivyo miujiza ni kwa ajili yetu kuitumia kwa watu wasioamini ili waweze kumwamini Mungu kwa karibu zaidi. Kwa hivyo mtu akipinga vitu vya miujiza tunashangaa. Wewe sio Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli hawezi kupinga miujiza. Kwa maana wote tuamini ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mama yake Bikira Mariamu Hakulala na mwanamume kama desturi ili apate mimba. Kama unaamini Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nini usiamini Mungu huyo huyo anaweza akarusha upepo wa kisulisuli ukuletee kile ambacho unahitaji? Na unashangaa nini tukisema kwamba Mungu alete hapa wanaume wa miujiza na binti zetu waolewe, wasichana na vijana wetu waoe? Maana mke mwema nani awezaye kumpata? Anayempata ni yule amepata kibali kwa Bwana. Baba yako anaweza kukuachia nyumba, baba yako anaweza kukurithisha pesa, lakini mke mwema mtu amepata kibali kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo sisi tunaamini tunapoomba Mungu hawezi kutuletea mtu ambaye hafanani na wewe. Ni kwamba tu anakusogeza karibu na ubavu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo hadi Ufunuo ni miujiza. Mungu aliumba ulimwengu kwa miujiza. Hakuleta excavator kama mainjinia, hakuleta makatepira kiki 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 kiki, tengenezani mito, lakini alisema kwa neno na Roho Mtakatifu akatia akafanya. Nasema na mito itengane na ardhi, upepo ukashuka, kiki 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 kiki, maji yakajitenga, milima ikajitenga, ardhi ikajitenga. Mungu alifanya kila kitu kwa miujiza, na Mungu hashindwi kukuletea kile ambacho ni haja ya moyo wako. Naomba usibabaishwe. Usijali mtu kavaa kanzu, usijali mtu kavaa kola, usijali mtu anajiita mchungaji au askofu. Kama yeye haamini, hawezi kupata mpenyo. Kila kitu atakishakia. Alafu jua kwamba kuna baby Christians. Hata kama mtu amejivika cheo, lakini bado mchanga kiroho. Anapoona watu waliokomaa wanasema mambo makubwa yamemzidi, inabidi anyamaze. Uliza polepole tukuelekeze. Usiwe na kipande cha kuponda, halafu unachoponda hukielewi.